Nguvu ambazo mwanaume unatumia kumsubiri bamedi baa hadi afunge, tungezitumia kuweka hela kwenye kibubu, hakika tungekuwa mbali sana.
Mkoi TV.
Katika maisha haya Mungu anaweza kumfanikisha mtu mali nyingi. Anaweza akawa na mashamba ya kutosha, anaweza akawa na nyumba za kutosha, anaweza akawa na fedha nyingi na vingine vingi vinavyofanana na hivyo. Mtu mwingine anaweza akawa na nafasi kubwa kwenye jamii yake inayomzunguka. Anaweza akawa ni kiongozi kwenye nafasi fulani nyeti serikalini, nafasi ambayo kila mmoja anatamani awe yeye ndiye mwenye hiyo nafasi. Anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu katika eneo la kiroho. Katika nafasi yake akawa na nguvu kubwa ya kumzalia Bwana matunda mema. Akatokea mtu mwingine ambaye hayupo kwenye hiyo nafasi, akatamani yeye ndiyo awe kwenye hiyo nafasi ya huyo mtumishi wa Mungu. Katika kutumaini huko akaanzisha mpango wa hila kumng'oa mwenzake katika nafasi hiyo, mpango ambao una nia ya kumpoteza kabisa huyo mtumishi wa Mungu au kiongozi wa serikali. Hiyo mibaya inaweza kufanikiwa na kumwangamiza kabisa huyo mtumishi wa Mungu au kiongozi wa serikali. Anaweza kuuawa, anaweza kufukuzwa kazi, anaweza kushushwa cheo kwa kuchafuliwa sifa yake ili aonekane hafai. Lengo lao hiyo nafasi yake aipoteze na mwingine aichukue. Mwenye kuitaka hiyo nafasi anaweza akawa ndiye aliyehusika kumwangamiza, au anaweza asiwe yeye akawa mtu mwingine wa karibu yake. Hili ni funzo kwetu, tusifanye mambo mabaya, tusitafute cheo kwa kuwapoteza wengine kama ilivyotokea kwa Nabothi kudhulumiwa uhai wake. Tusitafute mali kwa kuwaua wengine ili sisi tumiliki. Kufanya hivyo tunajitafutia laana mbele za Mungu. Tena tuwe na uhakika hatutayafaidi yale tuliyoyapata kwa hila. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe yeye yale tunayoyataka yawe yetu. Tusipite njia zisizo sahihi kupata yale tunayoyataka sisi. Madhara yake ni makubwa kama tulivyojifunza katika somo hili. Epuka sana hili. Mwisho na kukumbusha umuhimu wa kusoma neno la Mungu kila siku. Hili ni jambo la muhimu sana katika maisha yako ya wokovu. Usiache kufanya hivyo. Mimi ni Hilal Kanal.
Mkoi TV.